Baada ya TFF sasa ni FIFA. Moja kwa moja pengine sakata la mchezaji Fei Toto likaendelea kuibua sura mpya kila kukicha, kwa maana hakuna anayetaka kukubali kwamba amemkosea mwenzake. Si Yanga hawataki kuamini kwamba pengine Feisal alipata shida akiwa ndani ya klabu hiyo, lakini Feisal pia hataki kukubali ya kwamba alikosea wakati wa kuvunja mkataba na hivyo aketi na klabu yake wayamalize. Feisal ameshasema wazi ya kwamba hakubaliani na hukumu ya TFF hata kidogo, na ameweka wazi ya kwamba atapigania maslahi ya wachezaji wazawa mpaka pale watakapoanza kupewa heshima inayostahili. Swali kubwa ambalo lilikuwa likiulizwa kwa muda mrefu ni kwamba Feisal anaogopa nini ama hataki kwenda straight Yanga kuomba kuvunja mkataba, badala yake alitaka TFF ndio wakae katikati yake na klabu ya Yanga. Kwa nini Feisal hataki kwenda straight kuwaona Yanga ili wavunje mkataba? Na je, baada ya TFF kushindwa kutimiza alichokitaka, ni hatua ipi nyingine ambayo anaweza kuichukua? Kupitia wanasheria wa mchezaji Feisal, mara kadhaa walishaweka wazi kutoridhishwa na maamuzi ya TFF, na walishasema endapo watashindwa kupata haki TFF, zipo ngazi za juu zaidi ambazo watazitumia kuitafuta haki ya mchezaji Fei Toto. Miongoni mwa hatua ambazo zinatazamiwa kuchukuliwa na upande wa mchezaji Fei Toto ni kwenda kasi ama ikibidi kwenda FIFA moja kwa moja. Lolote linaweza kutokea kutokana na kile ambacho aliposti mchezaji Fei Toto. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, sijakubaliana na maamuzi yaliyochukuliwa, lakini akaweka hashtag wazawa waheshimiwe, hashtag hakuna kufeli. Yote hiyo inadhihirisha kwamba Feisal hakubaliani na yupo tayari kuchukua hatua za juu zaidi. Una maoni gani kuhusiana hiki ambacho anakipitia mchezaji Fei Toto? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.